Leo tunamuangazia John Philip Sousa, mwanajeshi aliyeanza kazi akiwa na umri wa miaka 14. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Katika miaka ya sasa ni vigumu mno kwa kijana yeyote yule kuanzia kulitumikia jeshi kwa umri wa miaka 14. Kwanza kabisa katika hesabati ukiandika namba kuweka alama ya mshangao kwa mbele, hiyo humaanisha kitu kingine kabisa, tofauti kabisa na uandishi wa kawaida. Lakini tuliache hilo, tuendelee na Bwana Sousa. John Philip Sousa alizaliwa mjini Washington DC mnamo Novemba 6 mwaka 1854 huko nchini Marekani. Kama wangemchunguza uraia wake, basi wangemtimua mapema sana, kwa kuwa baba yake alikuwa ni Mreno na mama yake alikuwa ni Mjerumani. Wakati huo Marekani iligawa uraia kwa watu walioonekana kuwa na vipawa maalumu ili nchi ipate faida. Hiki ndicho ambacho kilimkuta mwanafizikia Nikola Tesla aliyetokea Croatia na kuwa Mmarekani kutokana na uwezo wake wa fani ya umeme. John Philip Sousa hakuwa na kosa, wazazi wake ndio walikuwa na kosa ikiwa Marekani ingeamua kuwashughulikia kisheria. Hivyo walibaki nchini humo na kuwa raia halali wa Marekani. Hili liliwezekana kwa sababu baba yake ambaye ni mzee Philip Sousa aliwahi kufanya kazi jeshini, kamandi ya majini, ambako nako John alipendelea kuingia. John alipenda sana muziki wa kijeshi. Alipokuwa akiwaona wanajeshi katika gwaride, basi alivutiwa sana na bendi iliyokuwa ikitumbuiza. Akiwa na umri wa miaka 14 tu, aliruhusiwa kujiunga na jeshi, kamandi ya majini. Cheo chake alichopewa ni A-boy. Akapangiwa mafunzo ya muziki na kuongoza bendi. Alijifunza kwa bidii mno na kudumu jeshini kwa muda wa miaka 9. Kisha akapelekwa katika shule maalum ya muziki ili ajue nota zote kwa usahihi. Kule kambini alifundishwa kupitia upigaji wa vifaa vya bendi tu, na pia alikuwa akifanya mazoezi madogo madogo ya kijeshi kulingana na umri wake. Akiwa katika shule maalum ya muziki, John alionyesha bidii zaidi, akiwa na shauku kubwa ya kujua mengi ili alinufaishe taifa lake. Shuleni hapo inaelezwa kwamba mwalimu wao hakuwa vizuri sana katika muziki, lakini alijikaza sana kadiri ya uwezo wake. John akatunga wimbo wake wa kwanza kabisa na kujaribisha katika bendi. Alipata alama nyingi sana katika zoezi hilo. Hapo akahisi kuwa bila yeye bendi ya jeshi kamandi ya majini haiwezi kufanya vizuri. Ndipo alipoongeza bidii kubwa sana, kwani alitumiwa na jeshi. Mwaka 1875 John Philip Sousa akarejea tena kazini kwake na kuendelea na uboreshaji wa bendi ya jeshi. Aliporejea kutoka mafunzoni akapandishwa cheo na kuwa Sergeant Major, kisha kupewa uongozi kuongoza bendi hiyo. John akiwa na bendi ya jeshi aliona kwamba hatafanya mengi sana, ingawa nafasi hiyo ilikuwepo, lakini ruhusa zaidi iliminywa. Hivyo akaomba kustaafu ili akaunde bendi yake. Jeshi likamruhusu. John alipokuwa uraiani aliunda bendi yake yeye mwenyewe. Bendi hiyo ilikuwa ikifanya vizuri sana, na hivyo alikuwa akialikwa jeshini kwenda kutumbuiza kwenye hafla mbalimbali za kiserikali. Kati ya nyimbo zake alizotunga, nyimbo mbili mpaka sasa hutumika nchini Marekani katika shughuli za kiserikali, lakini huimbwa kwa ala pekee. Nyimbo hizo ni The Stars and Stripes Forever na Semper Fidelis. Nyimbo zote mbili ni za kitaifa, kama vile Tanzania tulivyo na wimbo wa Tazama Ramani. Pia zipo nyimbo zingine ambazo John Philip Sousa alizitunga maalumu kabisa kwa ajili ya jeshi, kama vile Tanzania tulivyo na wimbo maudhui kabisa kwa ajili ya polisi.
Nikiwa Afisa wa Polisi, na wimbo wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Mimi ni Mwanajeshi. Nyimbo hizi ni kama zile za Chenja, yani ni za kiofisi zaidi. Akiwa na bendi yake, John alifanya vizuri sana, ndipo jeshi lilipoamua rasmi kabisa kumrejesha tena kazini. Awamu hii alitunukiwa cheo cha kuwa liteni. Hii ni kwa sababu ya bidii yake katika bendi na kuifanya kuwa ni moja kati ya alama muhimu sana katika jeshi lolote lile. Hii ilikuwa ni mwaka 1880. Kwanza mwaka alipojiunga jeshini ilikuwa ni mwaka 1868 na kisha kupelekwa katika mafunzo ya muziki. Akarejea na kuendelea na kazi yake jeshini hadi mwaka 1875. Akaomba kustaafu na alikaa uraiani kwa muda wa miaka 5. Kisha akarudi tena kazini mwaka 1880. Awamu hii alifanya kazi jeshini kwa muda wa miaka 12, yani hadi mwaka 1892, akiwa ameweka heshima kubwa sana katika fani ya muziki jeshini. Alipostaafu moja kwa moja mwaka 1892, John akaendelea na bendi yake nyingine ambayo pia alipata mwaliko nayo nchini Uingereza kutumbuiza katika hafla mojawapo ya kiserikali nchini humo. Hata hivyo, jeshi la Marekani likaendelea kumtumia pale walipokuwa na muhitaji, na pia alitunukiwa medali kadhaa kwa juhudi zake za muziki. Ingawa John Philip Sousa ameacha nyimbo mbili ambazo zinatumika katika shughuli za kiserikali nchini Marekani hadi sasa, lakini pia ameacha kifaa muhimu sana katika bendi. Kifaa hicho alikipatia jina la Sousaphone kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye aliyekibuni. Hii ni kama vile Adolphe Sax wa Ufaransa alivyobuni kifaa kingine kwa ajili ya bendi na kukiita saxophone. Heshima zake za kijeshi zinatambulika hadi nchini Ureno ambako alizaliwa baba yake. John Philip Sousa ni askari pekee ambaye ameutumia muda wake mwingi sana katika kuiweka sawa bendi ya jeshi. Aliwafundisha pia askari wengi ili hata yeye asipokuwepo waweze kuendeleza wao wenyewe. Ukitaka kujua utamu wa bendi ya jeshi, tazama gwaride wakati wa mwendo wa pole. Hapo damu inakuwa inakwenda kwa kasi sana na inatoa harufu ya uzalendo tu. Ndiyo maana sio ajabu kuwaona askari wengine wakati huo wakitoa machozi. Utamu zaidi unakuwa wakati wa mwendo wa haraka, Goose March. Hapo utaona jinsi viuno vya askari vilivyokaa vyema kimazoezi. Yaani pale hujisemea, kamata, sukuma, bure angusha. Hapo ndiyo hukata macho kulia kumsalimu mgeni rasmi. Ajabu nyingine ni pale wanapogeuka nusu kulia nusu kushoto. Askari hulinda nchi yetu kwa bidii sana, kama vile Luteni John Philip Sousa alivyojitolea kwa ajili ya manufaa ya taifa lake. Uzalendo sio kwa askari pekee, bali ni kwa wananchi wote. Bidii aliyokuwa nayo LT John Philip Sousa ni matunda ya nidhamu njema. John alionekana tangu akiwa na umri wa miaka 14 tu kwamba atakuwa ni mtu muhimu sana katika jeshi la Marekani, na hivyo wakampanga katika kamandi ya majini, lakini juhudi zake pia zilifaa katika kamandi zingine. Hivyo basi, na sisi tunaweza kuilinda nchi yetu kwa namna moja ama nyingine. Tunaweza kuilinda kwa kuepuka maneno ya uvumi unaoweza kuhatarisha usalama wa taifa letu. Nidhamu njema ni msingi wa uzalendo pia. John Philip Sousa katika maisha yake alifunga ndoa na Bi Jane. Wawili hao wakajaliwa watoto watatu. Wakati wa vita ya kwanza ya dunia, John Philip Sousa alitunukiwa medali ya heshima katika uongozi wake wa kamandi ya majini. John kwa hakika alijaliwa kipawa kizuri sana cha muziki. Mpaka kifo kilipomkuta, alikuwa ameshaandika na kupiga jumla ya nyimbo 742. Kati ya hizo 137 zinatumika sana kijeshi huko barani Ulaya, ambapo zinapigwa kwa ala tu.
John Philip Sousa alifariki mnamo Machi 6 mwaka 1932 huko mjini Pennsylvania kwa shambulizi la moyo. Alifariki akiwa na umri wa miaka 77 katika hoteli ya Abraham Lincoln, na pia akazikwa mjini Washington DC. Pamoja na kifo chake, John Philip Sousa bado anaingiza fedha nyingi sana, lakini yeye mwenyewe ni marehemu. Fedha hizo anazoingiza ni mauzo ya Sousaphone na mafunzo ya upigaji wa nyimbo zake. Pia zipo taasisi ambazo hutumia jina la John Philip Sousa kwa ajili ya kusaidia wengine hasa katika elimu. Mojawapo ni taasisi ya ufadhili wa masomo ya elimu ya juu. Nchini Uingereza, John Philip Sousa aliwahi kutunukiwa medali ya heshima sana kutoka kwa Mfalme Edward wa Pili baada ya kuongoza bendi na kupiga ala za muziki vizuri sana. Pia wakati wa vita vya pili vya dunia, meli moja ya kijeshi ya Marekani ilipewa jina la SS John Philip Sousa kwa heshima ya kamanda mkuu wa kikosi cha majini wakati wa vita vya kwanza, Luteni John Philip Sousa. Mwaka 1952, kampuni ya uzalishaji filamu 20th Century Fox ilitayarisha filamu maalumu kabisa kwa ajili ya kumwenzi LT John Philip Sousa. Filamu hiyo ilipewa jina la The Stars and the Stripes Forever, kama lilivyokuwa jina la wimbo wake ambao sasa hutumika kiofisi nchini Marekani. Nchini Marekani kuna tuzo maalumu ya washindi ambao wanapiga ala za muziki vizuri, hasa katika bendi. Tuzo hiyo imepewa jina la LT John Philip Sousa. Hivyo kumbe mtu anaweza kuweka bidii katika kazi au jambo lolote lile ambalo lina manufaa maishani. John Philip Sousa alionyesha uwezo mkubwa sana na bidii kubwa tangu akiwa kijana mdogo sana, na hivyo aliendelea na bidii hiyo hadi sasa anahesabika kama ni mmoja kati ya watu ambao walioliletea manufaa makubwa sana taifa la Marekani, kama ilivyo kwa Benjamin Franklin. Na huyo ndiyo John Philip Sousa, mwanajeshi alianza kazi akiwa na umri wa miaka 14 tu huko nchini Marekani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Asante.